Bumbuli na wapiga bao jamani, tukazane, tukaze kibwebwe. Na dasi umekuja hapa mpya, ongeza kasi. You have 7 days Saitoti, na kwa sababu hapa ndio the worst case scenario, nataka kila baada ya siku 2 nipate ripoti ya makusanyo, nini kinaendelea, kitu gani kimeimprove. After every 2 days nipate hiyo report na rasi wangu pia apate. After every 2 days, kila siku 2. Ukiweza kutuma kila baada ya siku moja before close of business is even better. Tunaweza na sisi tukawa na mawazo ya kushauri namna gani ya kutoka. Lakini hapa ndiko the worst case scenario kwa mkoa wa Tanga. Sasa tusije tukaharibu kitumbua chetu tukakitia mchanga, na amebaki masiku machache. We hardly have 1 week. Kwa kama kuna hizo posti unazungumzia watu wanatakiwa kupewa au zinatakiwa kuongezwa, ongeza kasi. Fanya kazi usiku na mchana tukamilishe jambo hili ili tuweze kutoka. Jambo la kwanza, kama kuna fedha zinatakiwa kwa banki au zinakuwa banki, hakikisha zina reflect kwenye mfumo. Maana kuzibenki tu peke yake alafu hazireflect kwenye mfumo wa TAMISEMI haitusaidii kupandisha zile marks ambazo tunazitaka. Kwa matokeo yake utakuwa unafanya kazi lakini work done is equal to zero, si ndio? Hivi ndio physics tulisoma, work done equals to mass times distance. Tutakuwa hamna, tutoki. Kwa ni muhimu sana ni kupitia kwenye kamati ya fedha. Na kwa sababu wewe una advantage hapa, mwenyekiti wako halmashauri uko poa, baraza lako la madiwani liko poa, mahusiano yako mazuri, unalipitishia huko kabla ya audit hajaja, it's not an issue. Yako mambo ni uzembe, lazima niwaambie ukweli. Nayo hii sasa inaingia moja kati ya zile zile hoja kwamba sitaki wakati mwingine tukija kukaa kujadiliana nikakuta hoja ya namna hii, kwa sababu liwe ya kutokea unaijua, lakini kwa uzembe tu. Na nyinyi wataalamu ambao pengine labda mnafanya, si mnamuuma sikio mkurugenzi wenu, bwana hapa tumechemka, tufanye hivi tutoke. Ni watendaji mnamwandalia ajali mkurugenzi atoke pengine. Maana kwenye mataasisi haya makubwa na mahalmashauri kuna kuaga na hiyo michezo, kunatokea na watu ambao wanakusabotage tu ili uchemke. Sasa kama wako watu wa sampulio, sio kitu chenye afya, tuache. Hakimsaidii mtu yote, hakikusaidii wewe wala hakimsaidii huyo ambaye una aim kwamba atoke.
Ukiangalia vyanzo vyetu vya mapato, chanzo chenye fedha nyingi sana ni ushuru wa mazao ya kilimo, ambayo deficit yake mpaka sasa hivi ni zaidi ya milioni 300. Iweza kuikusanya within these 2 weeks, kwa maana ya kila kata, kwa zile kata ambazo zinafanya vizuri kwenye mazao ambayo yanatoka sasa hivi, tukiweza kukusanya kwa zaidi ya milioni 30 kwa siku, na uwezekano kabisa kuweza kufika kwenye hii milioni 300. Kwa nini tunasema tunaongeza jitihada kwenye ukusanyaji wa mazao sasa hivi? Kwa sababu kwa kipindi chote hiki kwenye halmashauri yetu bajeti ya zaidi ya asilimia 50, karibia na asilimia 50 tuna depend kwenye mazao ya kilimo. Sasa bahati mbaya sana kwa mwaka huu wa fedha tulikosa kabisa mazao ya kilimo, hasa kwenye upande wa mahindi pamoja na mazao mengine kama machungwa na hata mkonge ulikuwa umeafektiwa sana. Ni moja ya mazao ambayo tunayapata kwa kiwango kikubwa, ilipelekea mpaka wakaacha kuzalisha kwenye eneo letu, wakawa wanaenda kuzalisha sehemu nyingine. Japokuwa tulikuwa tunafuatilia, lakini uzalishaji wa kule pia ukawa uko chini, kwa sababu kiwanda kile pia cha Korogwe kina mkonge wake ambao pia walikuwa wanazalisha, na walihama hapa kwa sababu ya changamoto ya maji. Kulikuwa hakuna maji, bwawa lilikuwa limekauka kabisa kwa ajili ya kuchakata ule mkonge. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukiwa unapita kutoka Korogwe kuja, ukiwa unatoka Korogwe unapita njia ya Segera pale, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeweka mtu kwa ajili ya kukusanya, na ili kuweza kukimbizana na hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumenunua posi 10 mpya ambazo tayari jana ndo zilikuwa zinamaliziwa kuwekwa mfumo.
Kwa ajili ya kuziongezea katika hivi vituo ambavyo sasa hivi mazao yanatoka sana. Pale kuna sehemu inaitwa Michungwani, tumeongeza posi moja, tunaongeza posi nyingine moja, zinakuwa posi mbili kwa ajili ya kukusanya ule ushuru wa machungwa. Vivyo hivyo kwa Dizinga tunaongeza posi, na pia geti la Manga ambalo ndo geti tunaliita geti mama, pia tunaliongezea posi moja ili kuwe kuna posi ambayo inasimama getini, lakini kuwe kuna posi ambayo inavuka zaidi ya geti kule kwa ajili ya kuchukua ushuru wa mazao mengine kama mahindi. Siku hizi mahindi yanatoka sana upande ule. Lakini pia tunaongeza posi nyingine katika kijiji cha Mazingara katika zile posi 10, na nyingine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunaziongezea kwenye maeneo ambayo kwa mfano kama kwa Mgwe wametuomba tupeleke posi nyingine na tutapeleka leo, ndio alikuwa anamalizia kufunga posi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukiweza kukusanya hii milioni 300 ambayo ndo kubwa, effect ya kuja kuonekana tunafika kwenye asilimia 90 inawezekana, kwa sababu hivi vyanzo vingine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa vina fedha ambayo pengine haizidi milioni 10. Lakini pia tunatarajia wenzetu wa TANROADS, kuna miradi inayoendelea, wataweza kutulipa baadhi ya fedha ikiwa pamoja na service levy. Kwa mfano ile barabara inayotoka inayoenda kwa Msisi kwenda Pangani, tuna uwezo kama wataweza kulipwa, tunaweza tukalipwa zaidi ya milioni 15 mpaka milioni 20, fedha ambayo ingeweza kutuongezea vyanzo vya mapato.
Halmashauri imekuwa ikikumbwa na changamoto katika mapato. Kwa hiyo ili tuonekane na hilo, lazima tuone sasa namna ya kuwekeza kwenye mazao ambayo yatakuwa yanategemea kilimo cha umwagiliaji, lakini na yale ambayo yanastahimili ukame kwa muda mrefu, ili mwisho wa siku tuendelee kutengeneza uchumi wa wilaya ya Handeni. Lakini pia wilaya hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri hii imebarikiwa kuwa na madini, wana madini ya vito ya kutosha, lakini bado hayajatumika na halmashauri haijanufaika kwa kiasi kikubwa. Inshallah tutaweza kuitumia vizuri sekta hii ili iweze kubadilisha wananchi wa Handeni lakini na Tanga kwa ujumla.